Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amekamatwa na kuhojiwa na maafisa wa EACC jijini Nairobi. Yakijiri hayo, wakazi kutoka kaunti ya Trans Nzoia waliwazuilia maafisa wa EACC waliokuwa wamevamia boma la Natembeya usiku wa kuamkia leo. Kizaazaa kilishuhudiwa pale wakazi hao walizingira boma hilo wakitaka kujua hali halisi ya kwa nini maafisa hao walikuwa humo. Mwanahabari wetu Macharia Mbugua na taarifa hii.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na EACC, Gavana Natembeya pamoja na maafisa wanne wa kaunti hiyo wamekamatwa kutokana na tuhuma ya malipo bandia ya jumla ya shilingi bilioni 1.4. Hii ikiwa ufisadi unaotokana na kutoa zabuni kinyume na sheria na matumizi mabaya ya ofisi miongoni mwa tuhuma zingine za ufisadi. Ripoti hiyo inaelezea kuwa tuhuma hizi zilifanyika kwa miradi mitatu ya uwanja unaojengwa wa Kenyatta, hospitali ya Tom Mboya na kukarabati kwa makao makuu ya kaunti hiyo. Kufuatia kibali walichopata cha kufanya msako, maafisa wa EACC walijipata taabani baada ya vijana wenye ghadhabu kuwazuia kutoka katika boma la gavana huyo mjini Kitale. Polisi walilazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya ili kuwanusuru maafisa hao. Juhudi hizo aidha hazikufua dafu baada ya vijana hao kusonga mbele na kufunga njia zote mbili za kutokea boma hilo. Ilibidi mwakilishi wadi wa eneo hilo la hospital kuwasili ili kutuliza vijana hao na kuongoza magari ya maafisa wa polisi na wale wa EACC kutoka katika taharuki hiyo.
They've seen the frustration they've had from the wananchi. Why? Because wananchi wanted to know what is not happening. We wanted to know where is our governor. You can't just come in Trans Nzoia and without telling us where the governor is, and you tell us you are investigating something, yet you are not telling us the truth.
Kubali ati viongozi wachache wanataka kuharibia viongozi wazuri wakipatikana. Sisi hiyo tunakataa na tunaendelea kusema ya kwamba tutashikana mkono kama jamii yote ya Trans Nzoia. Tumesema Natembeya hana makosa yoyote.
Muda mchache baadaye, wakazi hao waliandamana na kufunga barabara kuu ya kutoka mji wa Kitale kuelekea jiji la Eldoret na kuwalazimu tena polisi kuwatawanya. Viongozi wamejitokeza na kukashifu vikali hatua ya kumkamata gavana huyo.
With the fully fledged county assembly ambaye Mheshimiwa Eric anakaa huko na wengine, wao ndio wana oversight mambo ya county, lakini unashangaa kwamba national government imeanza kuinterfere na masuala ya county government.
To say that people who are being arrested are the ones against the broad-based government. I don't think that's a fair statement. If you look at anyone who may have been arrested, you have to deal with that on a case-by-case basis.
Viongozi wa eneo hili wamekashifu hatua ya leo ya tume ya EACC wakisema inatumika kisiasa, na licha ya kuwa ni wajibu wao, hawajatoa malalamishi yote mbele ya tume hiyo kuhusiana na jinsi shughuli inavyoendelezwa katika kaunti hii. Macharia Mbugua, NTV, katika mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.